Bana, juzi tu hapa kuna comment ambayo nimekutana nayo huko Instagram, na hiyo comment ilipatikana chini ya picha ya Paula. Paula alijipostia picha moja hapa ametulia, na huyu shabiki akasema jamani, sasa hivi Paula ametulia. Mimi nakumbuka kabisa Paula wa mwaka 2022 23 pale alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana anakiamsha muda wote, alikuwa ni mtu ambaye anagombana na watu mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Paula ametulia kama mama wa Amara, na kikweli sasa hivi kuona kwamba Paula anajibishana na mashabiki na vitu kama hivyo, hilo ni jambo ambalo Paula sasa hivi hana kabisa. Hivyo watu wengi wakasema itabidi tumshukuru sana Amara kwa sababu Amara amejitahidi sana kumkeep busy Paula. Mara nyingi sana Paula sasa hivi anakuwa na mtoto wake na vitu kama hivyo, hivyo inakuwa ni ngumu sana Paula kugombana na mashabiki na mambo kama hayo. Sasa bana, Amara ndo huyo, umri umefika sasa hivi, na umri wa Amara sasa hivi unamruhusu kuanza shule ili Paula aweze kuwa huru na Paula pia aweze kuendelea na biashara zake za hapa na pale, kwa sababu kuna muda biashara za Paula zilisimama kabisa kwa sababu ilikuwa inamlazimu aweze akae karibu na mtoto wake amnyonyeshe na vitu kama hivyo. Sasa hivi Amara ameweza kujitegemea, anatembea vizuri kabisa na vitu kama hivyo, basi taratibu inampa uhuru wa Paula kuendelea na shughuli zake za kila siku, huku Amara inasemekana kwamba ni muda sahihi kabisa wa kuanza shule. Sasa jana ilikuwa ni shopping ya Paula pamoja na Amara kwa ajili ya maandalizi ya shuleni na vitu kama hivyo, na hapa chini tunamwona Amara akiwa amenunuliwa begi kwa tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa kuanza shule. Bana, mimi nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako yoyote kuhusiana na unajua jitihada zote hizi ambazo Paula amejitahidi kama mama kumlea vizuri kabisa Amara hadi sasa hivi Amara anaanza shule na Paula anarudi kwenye harakati zake za kutafuta mkate wa kila siku. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Hapo chini andika comment, uwe na siku njema.